Chama cha Wavuvi Tanzania kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko haya ya wizara. Sana sana tuzungumzie kwa upande wa kwetu sisi, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo. Sisi kama wavuvi tunamwambia Rais tutashirikiana naye kwa kila hatua. Jambo la muhimu tu kwamba atushirikishe kwa ajili ya kuendeleza sekta yetu ya uvuvi wa Ziwa Victoria na Tanzania nzima kwa ujumla. Ila tunaomba tusisitize kwamba wajaribu kuangalia kwa umakini kwenye upande wetu wa uvuvi. Samaki wanakwisha, wajaribu kukumbuka yale ambayo tumekuwa tukishauri mara kwa mara kama chama cha wavuvi, wayazingatie sana. Ikibidi tukae tuangalie, tuzungumze, tunaokoaje uvuvi wetu wa Ziwa Victoria, ikiwa ni pamoja na sehemu zingine.
Jambo kubwa jingine muhimu sana la kuzingatia kwenye mambo ambayo Mheshimiwa Waziri anapaswa kuyatazama pamoja na watendaji wake wapya katika wizara hii ambao tuna matumaini panaweza kupata mabadiliko ya haraka, ni swala lazima tuangalie kanuni zetu na sheria zetu kama kweli zinaweza kusaidia kwenye swala zima la udhibiti wa rasilimali za uvuvi na kudhibiti wale watu wasio na nia njema ama wanaovua uvuvi usioendelevu katika ziwa letu. Hili jambo ni la muhimu sana. Kwa mfano, kama walivyosema wenzangu, utaona Uganda namna walivyo serious na usimamizi. Mpaka leo tunapozungumza, uzalishaji wa samaki viwandani Uganda uko juu zaidi ya mara mbili ya uzalishaji ulioko Tanzania. Na sisi ndio wenye eneo kubwa la ziwa kuliko Uganda. Hiyo ni kwa sababu utaratibu wao na sheria zao na kanuni zao zinasaidia katika ulinzi wa rasilimali, uvunaji wa rasilimali na matumizi ya rasilimali zao kwa namna ambavyo inafanya uvuvi na uvunaji uendelevu. Kwa hiyo tunasisitiza pia lazima tuangalie kanuni na lazima tupitie ile sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 ambayo sisi tunaona mambo mengi katika sheria hiyo hayako sawa. Kwa mfano, kumpa afisa uvuvi mamlaka ya kutoza faini ni kutengeneza mwanya wa rushwa, kwa sababu yeye ndiyo anaamua. Tungependa mahakama ziwe na nguvu ya kufanya maamuzi, lakini hao wasimamizi wawe na nguvu ya kufanya maamuzi. Lakini pia muundo wa wizara unahitaji kufanyiwa mabadiliko makubwa sana. Badala ya kuwa na mkurugenzi wa uvuvi mmoja Tanzania, tungetaka tuwe na wakurugenzi kwenye kila eneo la maji. Kwa mfano, pawe na bodi ya udhibiti wa uvuvi wa Ziwa Victoria, pawe na bodi ya udhibiti wa Ziwa Tanganyika, pawe na bodi ya udhibiti wa Bahari ya Hindi, ili kusogeza huduma karibu na wananchi, kama ilivyo tu kwenye mbuga za wanyama. Kuna wizara moja ya maliasili na utalii, lakini ziko idara ambazo zinasimamia, kila mbuga ina usimamizi wake. Ukienda huku utamkuta TANAPA, ukienda huku utakuta kuna mamlaka nyingine ya usimamizi. Kwa hiyo tunahitaji kuundwa kwa mamlaka ya usimamizi wa Ziwa Victoria, mamlaka ya usimamizi wa Ziwa Tanganyika, mamlaka ya usimamizi wa Bahari ya Hindi, na kwenye mito pamoja na bahari pawe na mamlaka ambazo zinasimamia, ili tuwe na wakurugenzi ambao wako karibu na wavuvi au wako karibu kwa ajili ya kutoa huduma. Huu muundo wa waziri anakuwa Dodoma, mkurugenzi anakuwa Dodoma, katibu mkuu anakuwa Dodoma. Huwezi kucontrol Ziwa Victoria ukiwa Dodoma. Unaweza control Ziwa Victoria ukiwa Mwanza, ni rahisi zaidi control. Huwezi control Ziwa Tanganyika ukiwa Dodoma, ni rahisi control Ziwa Tanganyika ukiwa kule Kigoma. Kwa hiyo ni lazima wafikirie muundo wa wizara ili pawe na tija katika usimamizi wa rasilimali asili. Hili pia ni pendekezo letu muhimu na tumewahi kulitoa. Lakini tusisitize, kama tunataka pia kuhakikisha tuna sustain swala la uvuvi, lazima commitment ya serikali iwekwe hadharani. Wanataka nini kwenye maziwa? Wanataka nini kwenye bahari? Wanataka uvuvi huo wa aina gani? Ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa hizo zana, lakini ziwe ni zana nafuu, za bei nafuu, ambazo mvuvi anaweza akakizi mahitaji ya kuzinunua. Unaweza ukataka uvuvi endelevu, lakini je, wale wavuvi wana uwezo wa kununua hizo zana? Ni swali la kujiuliza. Tukilazimisha kuuza boti milioni 58, tunadhani kwamba tunaleta uvuvi wa kisasa. Hakuna mvuvi atanunua boti ya milioni 58, wataendelea kutumia timba, wataendelea kutumia makokoro, na kwa bahati mbaya sana wasimamizi wetu kama maafisa uvuvi Hawajawa serious katika kukabiliana na uvuvi haramu. Kwa hiyo tuongeze makali, na sisi tunapendekeza iwekwe faini kwa afisa anayesimamia eneo la mavuvi. Kwa mfano afisa uvuvi, sisi tungependa pawe na faini ya milioni 50 kwa afisa wa uvuvi ambaye uvuvi haramu utakuta kwenye eneo lake, ama kifungo jela miaka 15 mpaka miaka 30. Tukiweka faini hii, uvuvi haramu utakwisha, kwa sababu wavuvi haramu wanafahamika na maafisa uvuvi wako kwenye maeneo hayo. Ni kwamba hawana nia kusimamia kwa sababu sheria imewafeva. Yaani yeye ndio anapiga faini na kupokea fedha. Kwa hiyo atajipendelea na kujinufaisha. Kwa hiyo tunataka kuongeza makali kwenye sheria, na haya ni mapendekezo yetu ya wazi, na Mheshimiwa Waziri anaweza kubadilisha kanuni mara moja. Tukisema afisa uvuvi atapigwa faini milioni 50 au kwenda jela miaka 30, nawaambia waandishi, ndani ya wiki 3 uvuvi haramu ziwa Victoria utakuwa umekwisha.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mabadiliko au maboresho katika sekta yetu ya uvuvi. Nataraji kwa maboresho haya tunataraji kupata tija sasa ya hiki alichokifanya. Sina shaka na waziri naibu, kwa sababu waziri amekuwa naibu waziri kwa muda mrefu na uzoefu wa kutosha. Kikubwa tu tunategemea ashirikishe sisi wadau ili tuweze kufikia sasa kuelewa kwamba matatizo yako wapi na wapi pa kuboresha. Na tatizo kubwa kabisa tumekuwa tunapata tatizo kwa sababu kazi haziendi kwa faida. Tunapata hasara kwa sababu mazao ya samaki yamepotea, na haya yote ni dagaa pamoja na sangara. Mazao yamepotea na sasa tunafanya biashara kwa hasara. Na tatizo kubwa linasemwa na linaeleweka, hata waziri aliyepo sasa hivi analifahamu. Tatizo kubwa ni uvuvi haramu. Mimi nafikiri sasa ni wakati wa waziri kuja kukaa na sisi wadau tukaweza kushauriana na kushirikishana kwa pamoja kwamba nini tufanye ili tuweze kupata manufaa katika kazi hii. Linatuumiza sana sisi kwa upande wetu, kwa sababu unakuta yule anayekukamata huyo huyo ndio anakuwa mkamataji, huyo ndio anakuwa hakimu, huyo huyo ndio anayekuhukumu. Kwa maana ya kwamba yeye kwa upande wake hata kama utakuta labda analea au kuna mambo ambayo anayoyashikilia yeye pale, hapati faini yoyote wala hahukumiwi na mtu yoyote. Kwa sisi kwa upande wetu kweli naona sisi tutakuwa tunaathirika sana kwa kukamatwa, na huyo huyo ndiye anakuwa tena badala ya kukufikisha mahakamani, yeye ndiye anayekuamua kama hakimu tena, wakati yeye ndiye aliyekukamata. Kwa hiyo unakuwa huna nafasi ya kujitetea, huna nafasi ya kusema ukweli kama umeonewa ama hujaonewa.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.